Ni baadhi tu ya waumini wetu wa parokia Bikira Maria Mama wa Mungu Cheyo. Ndani yao kuna vijana wetu 157 ambao tunaomba leo baada ya homilia uwapatie sakramenti takatifu ya kipaimara. Karibu sana baba kwa homilia.
Mheshimiwa sana Padre Gosbert Kalaso, Paroko, Mheshimiwa Padre Konstantini Kagudi, Katibu wa Askofu, Mheshimiwa Wakili wa Paroko, wawekwa wakfu mlioko hapa, kamati tendaji ya parokia, mwanahabari au wanahabari, watoto wetu waimarishwa watarajiwa, nanyi waamini wenzangu wote, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kuanza homilia, naomba nianze kidogo kuzungumza na hawa wana wa Mungu waimarishwa watarajiwa. Watoto wa Mungu, najua mmejiandaa vizuri kwa ajili ya sakramenti ya kipaimara, eti? Naweza kuwauliza maswali machache? Mko tayari? Vizuri sana. Swali la kwanza, sakramenti niulize, kipaimara ni nini? Mjibu kwa pamoja, mjibu kwa pamoja.
Kipaimara ni sakramenti inayotuletea Roho Mtakatifu na mapaji yake ili kutufanya Wakristo imara na askari hodari wa Yesu Kristo, hata tuweze kushuhudia imani yetu kwa maneno na matendo.
Oh, vizuri sana. Swali jingine la pili, sakramenti ya kipaimara yatupatia nini?
Sakramenti ya kipaimara yatupatia: moja, yatuongezea neema ya utakaso na vipaji vya Roho Mtakatifu. Mbili, yatuzidishia fadhila za kimungu na kuziimarisha. Tatu, yatutia alama isiyofutika.
Swali la mwisho basi, mapaji ya Roho Mtakatifu ni yapi?
Mapaji ya Roho Mtakatifu: moja, hekima; mbili, akili; tatu, shauri; nne, nguvu; tano, elimu; sita, ibada; saba, uchaji wa Mungu.
Hakika mnastahili kupewa sakramenti ya kipaimara siku hii ya leo. Tuwapigie makofi na kuwashangilia. Hongereni sana watoto wazuri.
Asante.
Basi ndugu zangu, kama kalenda yetu ya liturujia, kalenda ya mwaka wa liturujia inavyosoma, leo ni Dominika ya 33 ya mwaka C wa Kanisa, na wazo kuu ningependa yawe maneno yanayosema jua la haki litawazukia. Tunapoelekea mwisho wa mwaka wa liturujia, Mama Kanisa ametuwekea masomo ya tafakari juu ya siku za mwisho. Somo la kwanza kama tulivyosikia limesomwa vizuri sana na watoto wetu. Somo la kwanza na la pili wametusomea watoto vizuri sana, hata Injili pia imesomwa vizuri, sivyo? Basi lakini somo la kwanza kama tulivyosikia Inatoka katika kitabu cha Nabii Malaki. Malaki ni moja ya vitabu vifupi sana au kitabu kifupi sana katika Biblia Takatifu. Ukiangalia Biblia hii toleo la Iringa, utaona kitabu cha Malaki kina kurasa 3.5 tu, wala sio zaidi. Na kitabu hiki kiliandikwa miaka 450 kabla ya Kristo. Wataalamu wa historia wanatuambia kimewekwa mwisho wa Biblia, ile sehemu ya Agano la Kale, kati ya manabii wale 12 wadogo. Malaki maana yake mjumbe wangu, yaani mjumbe wa Mungu. Kwa kuwa manabii wote ni wajumbe wa Mungu, Malaki laweza kuwa jina la jumla au jina binafsi. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba kwa kweli hatuna uhakika na jina la mwandishi, kwamba huyu mwandishi mwenyewe aliitwa nani, kwa sababu kama nilivyosema, upo uwezekano Malaki likawa ni jina la jumla kwa sababu lina maana ya mjumbe wangu au mjumbe wa Mungu. Somo hili la kwanza tulilosikia linaeleza safari ya furaha ya Waisraeli toka utumwani kurudi nyumbani Yerusalemu. Waisraeli wanaporudi nyumbani wana furaha na ari kubwa kabisa. Wanarudi nyumbani kama watu waliokombolewa, wametoka utumwani, ni watu huru. Wanafika wakianza kutengeneza makazi yao. Walianza kujenga upya hekalu lao na ukuta wa mji wao wa Yerusalemu vilivyobomolewa hapo awali. Lakini kana kwamba haitoshi, mashamba yao yalikuwa pia yamepokwa na maadui waliowazunguka, na kwa sababu ya umaskini haikuwa rahisi kujenga nyumba na makazi yaliyobomolewa. Mbaya zaidi, baadhi ya viongozi wao walikuwa mafisadi, wanyonyaji na wanyanyasaji, hali inayofanana na nchi zetu nyingi za Afrika. Tunadhani tumepata uhuru, lakini pengine hatuonji matokeo hayo ya uhuru kikamilifu. Tunaona jinsi ambavyo mababa wa mataifa yetu walivyopigana tujikomboe, tupate uhuru, tuwe watu huru, tukidhani kwamba tukiwa na viongozi kutoka kwetu tutathaminiana zaidi na zaidi kama kaka na dada, lakini wakati mwingine hali inakuwa mbaya zaidi, afadhali hata walipokuwepo hao ambao tuliwaita ni wakoloni. Ndugu zangu, matukio ya adha, mateso na mahangaiko yapo siku zote katika ulimwengu wetu kwa sababu ya unyonge, udhaifu na ubinadamu wetu. Lakini tunapozungumzia juu ya habari ya Waisraeli, ieleweke kwamba kutokana na matukio na masimulizi ya Musa na manabii, Waisraeli walio wengi waliamini kuwa Mungu aliwapenda kama vile sisi ambavyo pia tunaamini hivyo, na si uongo, ni kweli kabisa. Lakini Waisraeli walipoonja hali ya uonevu walianza kupata mashaka. Walijiuliza, kwa nini sasa kama kweli Mungu aliye baba yetu mwema anatupenda, kwa nini haonekani kuwa upande wetu? Kwani sisi hatujiulizi hayo? Maswali haya kwa kweli na mengi yanafanana na haya yanaakisi moja ya fumbo la maisha. Yaani, kuna nyakati tunaweza kuona kama waovu wanafanikiwa kuliko wema. Ujumbe wa leo, aya mbili za mwishoni mwishoni mwa kitabu hiki cha Malaki, ni tangazo la siku ya Bwana. Ni ujumbe wa matumaini ambapo tunaahidiwa kwamba Mungu ataonekana katika sura ya jua, sura ya nuru, sura ya mwanga utakaotokeza na kuondoa unyonge na uonevu wa aina zote katika uso wa dunia. Kumbe mwandishi aliposema juu ya siku ya Bwana ana maana ya ujio wa Kristo Yesu atakayekuwa hilo jua la haki litakalotuzukia, atakayekuwa nuru, atakayekuwa pia moto. Yaani ishara ya kutakaswa kwa wema, ishara ya kuangaziwa kwa vyote vyenye uhai, ishara ya maisha mapya kwa kila kilicho na uhai na kuteketezwa kwa uovu na waovu. Hivyo tunaalikwa ndugu zangu kutokukata tamaa. Tubaki waaminifu kwa kuwa Mungu atatimiza ahadi yake. Hadanganyi wala hadanganyiki. Ndio maana tumesema Malaki maana yake mjumbe wangu, mjumbe wa Mungu. Nabii yoyote anastahili jina hili, lakini yupo mmoja hasa anayestahili hadhi hiyo, jina na hadhi hiyo, naye si mwingine ni Kristo Yesu. Katika somo la pili, Paulo anawakumbusha Wakristo wa Tesalonike waweke miguu yao duniani pasipo kusahau kuelekeza mioyo na macho yao mbinguni. Wathesalonike kama sisi leo labda waliamini kuwa Yesu atarudi, lakini wao waliamini kwamba Yesu atarudi hivi punde na atawakuta wakiwa hai. Sisi tunasema atawakuta wengine wakiwa wafu, wengine wazima. Sasa kwa Wathesalonike walioamini kwamba atakuja hivi punde, huu ulikuwa ni uvumi wenye nguvu kubwa kabisa uliowafanya baadhi ya watu waache kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Lakini Paulo anawakumbusha kuwa kusubiri ujio huo sio kisingizio cha kupiga uvivu. Akawaambia wachape kazi, kama rais wetu wa awamu iliyopita hayati John Pombe Magufuli alisema tuchape kazi. Tena Mtume Paulo anatoa kielelezo cha mfano wa maisha yake mwenyewe, aliyefanya kazi kwa bidii kati yao akisuka mahema. Tunaweza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya 31. Alitoa huduma yake ya umisionari na uinjilishaji kwa moyo wa utumishi, kwa moyo wa uwajibikaji, tena kwa uadilifu mkubwa kabisa. Kwa Paulo kumfuasa Kristo sio swala la imani tu, lakini pia ni kuishi kama Kristo mwenyewe alivyoishi. Unaweza kusoma waraka wake kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 21 hadi ya 23. Ni kati ya maneno mengi mazuri sana ya Mtume Paulo, mimi nayo yapenda na yanayonigusa sana. Anasema, kwangu mimi kuishi ni Kristo na hata kufa ni faida. Kwa kweli nilipo sasa nataka kuondoka hapa niende nikaunganike na muumba wangu. Lakini kwa namna yoyote kama mnaona nabaki hapa ni kwa ajili yenu ili niweze kuwahubiria Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Mtume Paulo anasema alitumia mkate akilipa kwa jasho lake asimlemee mtu yeyote. Aya hii inaonyesha uadilifu na moyo wa kujitegemea, mtazamo unaoakisi wito wa kufanya kazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 19 unaona Mungu alimwambia Adamu, utakula kwa jasho lako. Hapo ndio tunapewa wito wa kufanya kazi, tule kwa jasho, tule kutokana na kazi ya matunda ya mikono yetu, wito wa kufanya kazi. Paulo anathibitisha kuwa anayo haki ya kitume kupata msaada kwa kazi ya uinjilishaji. Hata hivyo, hakujali sana haki yake kwa misingi ya upendo na mfano wa maisha, kwa maana ya kumfuasa Kristo katika unyenyekevu wake. Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 8, ambapo tunaambiwa kwamba yeye aliye na namna ya Mungu wa kuona kule kubaki katika hali ya umungu ni kitu cha kujishikamanisha nacho kwa nguvu. Alishuka hapa binadamu, akachukua ubinadamu wetu, unyonge wetu na kadha wa kadha. Paulo anatufundisha basi, kati yetu kama tupo tusiopenda kufanya kazi, tutambue kuwa kazi sio tu shughuli ya kiuchumi, lakini pia ni ushiriki wa uumbaji. Tunashiriki katika uumbaji na huduma kwa wengine. Kadiri ya Paulo, wasiofanya kazi wanaweza kuendekeza tabia zisizofaa kama usengenyaji na mwisho ni kuua jumuiya. Hapo imetumika lugha ya picha.
Watu wanaojishughulisha na mambo ya watu wengine, mambo ya watu mengine, ya watu wengine ni yepi? Unaweza ukaorodhesha ukapata mengi tu. Tumsifu Yesu Kristo. Bahati nzuri watu wa Cheyo aliniambia baba paroko, hatujishughulishi na mambo ya watu wengine isipokuwa kuwasaidia nao wamjue Mungu zaidi, wampende, wamtumikie na mwisho waweze kufika wapi? Ndio uzuri wa watu wa Cheyo. Hem, jipigieni makofi watu wa Cheyo. Wakati mnajipigia na mimi nilikuwa nawapigia vile vile. Somo la Injili tumesikia Yesu anatangaza ujio wake sambamba na matukio mawili. Kwanza ni kuvunjwa kwa mji wa Yerusalemu na pili ni kuvunjwa kwa hekalu lililokuwa zuri kweli, limetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Hayo yote yanaonyesha mwisho wa mali za dunia na fahari zake, tukio linaloenda sambamba na ujio wa Kristo mwenyewe. Yesu aliyasema hayo siku ya Jumanne baada ya kuingia Yerusalemu kwa shangwe, na Jumatano angekuwa na safari ya kwenda Betania kwa tukio maalum. Kwa sababu ya muda silitaji hapa, sizungumzie habari hizo. Alhamisi angerudi tena Yerusalemu kusherekea Pasaka na wanafunzi wake. Ijumaa ingekuwa siku ya mateso yake, siku ile takatifu, saa ile takatifu, saa 9 alasiri, ambapo alitoa roho yake kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Hapo anatangaza kubomolewa kwa hekalu baada ya wafuasi kueleza uzuri wake wa ajabu. Injili fanano zinaeleza simulizi hili kwa uzuri kabisa, zote tatu, Mathayo, Marko na Luka. Kwa Wayahudi habari hizi za kubomolewa kwa hekalu ingekuwa ni kufuru na jambo la kushtusha mno, lakini Yesu anaonyesha kuwa atafanya mambo hayo, na kwa kufanya hivyo atakuwa anaumba upya ulimwengu huu. Alimaanisha kuwa uwepo wa Mungu hautaishia kwenye majengo tu, lakini pia kwenye mioyo ya watu wamwaminio, kwenye mioyo ya watu. Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 19 hadi 21. Mitume walipenda kujua ingekuwa lini, lakini hili halikuwa lengo la Yesu kujua kwamba ni lini. Hapana, alisema jiandaeni tu. Hapo akawaonya juu ya masiha wa uongo, mjiandae, kwa sababu kipindi hicho cha kusubiria ni kipindi ambacho watatokea manabii wengi wa uongo na masiha wa uongo. Wawe na tuwe wavumilivu, tuwe wadumifu katika imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu, ikumbukwe wakati ule kama sasa, kama leo, watu walianza kumfuata yeyote aliyewaahidi wokovu na utatuzi wa matatizo yote ya kibinadamu. Na siku hizi tunajua kuna vilemba vya upako, kuna leso za upako, kuna mafuta nani, tunayajua hayo yote. Muda wetu hautoshi kuyazungumza hayo yote, tunayajua, lakini tuwe waangalifu. Hapo Yesu anatabiri mateso yake yatakayokuwa kama ushuhuda, ushahidi. Hakika Wakristo wa mwanzo walipitia suluba hiyo mbele ya wafalme katili na hata kukataliwa na hata na ndugu zao wa karibu, wanafamilia wenzao. Yesu hakufanya haya ili kuogofya, ila kuwasaidia na kutusaidia sisi leo tujiandae, tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu. Ndugu zangu, Tanzania pia bado tunakumbuka magumu, maafa yaliyotukuta hivi karibuni wakati wa uchaguzi. Tunajiuliza, je, hii ndiyo Tanzania mpya ya kazi na utu? Ni kitu gani hiki? Padri moja katika mahubiri tafakari kama hii, mimi nimemsikiliza vizuri sana, amenigusa sana.
Anasema hatuwezi kuchoka au kusita au kuogopa au kuhofu lolote kuzungumza mambo haya. Yeye anashuhudia katika kanisa ambalo yeye alikuwa anatoa huduma au parokia, nyumba zinazoangaliana na kanisa mtaani hapo, alihesabu miili ya watu 13 waliokufa kwa mpigo, imelala barabarani na damu zinamwagika. Sasa anasema mimi nisizungumze habari hizi. Na kweli kanisa likishindwa kuzungumza habari hizi limepoteza hadhi yake, limepoteza nafasi yake. Sauti ya kinabii inayowaongoza watu, inayofanya kila linaloweza kufanyika ili kuutakatifuza ulimwengu. Padri huyu anasema kwa uchungu sana, anasema damu inayomwagika katika uso wa nchi daima hupiga kelele. Na mimi naungana naye kwa kuoanisha ile alichokisema na kile ninachokijua kutoka katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya 9, kwamba damu hii inayomwagika inafananishwa na ile damu ya Abel iliyokuwa inamlilia Kaini. Na Mungu akajitokeza akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya 9. Anakwepa jukumu, anasema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Kweli uko hapo kufanya nini kama wewe sio mlinzi wa ndugu yako? Kazi yako nini? Wale tunaofikiri kuua kwa kuamua au kuagizwa ni jibu la maswali ya Watanzania. Tumekosea, hatuko sahihi, hii si sawa. Kuua namna yoyote ya mauaji kwa kuamua mimi mwenyewe au kuagizwa na mtu yoyote ni kosa na ni kuingilia kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niseme jambo hilo sio jibu la maswali ya Watanzania. Padri huyu alitoa hadithi nyingine nzuri ambayo mimi ilinigusa sana. Alisema katika jumuiya moja walipokuwa wanaishi viumbe, binadamu walikuwa hapo na wanyama wako hapo katika hiyo jumuiya. Kuku alimuona nyoka akiingia ndani ya nyumba, akamwambia mbuzi, mbuzi, mwambie ng'ombe aje tusaidiane tumuondoe huyu nyoka. Mbuzi akasema, mimi hayo bwana hayanihusu. Akaenda kupiga michapo na ng'ombe. Unadhani alimwambiaje ng'ombe? Akaanza kumsimulia ng'ombe, akamwambia kuku anasema eti nyoka ameingia ndani, tukashirikiane kumuondoa. Huyu kuku mjinga sana. Kama nyoka ameingia huko ndani na yeye ndio huwa anatagataga mayai huko chini ya uvungu huko, yeye atajijua bwana. Usiku taa ikiwa imezimwa, binadamu akajisikia akasikia kitu kinatembea, akanyoosha mkono wake akagongwa na nyoka. Binadamu akawa hoi sana. Watu walipokuwa wanakuja kumwona wakasema, jamani, huyu kuku achinjwe, mgonjwa apate supu. Watu walipoongezeka kuja kumwona mgonjwa, mbuzi naye akachinjwa. Baadaye binadamu akafa. Ikaonekana kwamba idadi ya watu watakaokuja msibani ni wengi, ng'ombe naye achinjwe. Ikapitishwa. Ninachotaka kusema, wapo tunaofikiri haya hayatuhusu. Jamani, yanatuhusu, yanamuhusu kila mmoja wetu aliyepo hapa, yoyote, na kwa nafasi yako yoyote ulionayo. Ni wakati ambapo kila mmoja kwa nafasi yake na kile anachoweza kufanya kizuri afanye Kwa mustakabali wa nchi. Nifupishe tafakari hii kwa mambo machache ambayo naweza kusema kama kufupisha katika hayo yote ninayotaka kusema. La kwanza, changamoto zetu ndugu zangu za maisha zitufanye kuona sababu ya kuwekeza katika mambo ya mbinguni na tuendelee kutambua kuwa ya duniani ni ya kupita. Mungu kwanza. La pili, tufanye kila tunachoweza kufanya kilicho ndani ya uwezo wetu, lakini yanayobaki ambayo yako juu ya uwezo wetu tumwachie Mungu. Tuamini katika uweza wa Mungu. Yesu aliwahakikishia wafuasi wake kuwa atakuwa pamoja nao wakati wote wa majaribu. Ninaamini hata katika kipindi kigumu Mungu yupo pamoja nasi. Mwisho, tuzidi kumshuhudia Kristo kwa ujasiri. Yeye ndiye hilo jua la haki litakalotuzukia. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Tumsifu Yesu Kristo.